Mwigizaji, mwanamitindo lakini pia mwanamuziki wa kike anayefanya vizuri sasa hivi na nyimbo yake ya Ex Wangu Remix. Najua utakuwa unajua namzungumzia nani hapa. Namzungumzia Hamisa Mobetto kutokea hapa hapa Tanzania kwetu. Ni msichana ambaye anafanya vitu vizuri vikubwa, sio tu kwa sababu ni msichana, lakini pia ni mama ambaye anatazamwa na watu wengi kama mfano wa kuigwa kwa vitu ambavyo anavifanya. Tunajua kuwa Hamisa ni mpambanaji, anafanya vitu vingi na sasa hivi amekuwa akipata barozi nyingi, akipata matangazo mengi sana sana sana. Sasa hivi amekuwa barozi wa nywele za Prima Afro, lakini pia amekuwa barozi wa pad ambazo ni HQ, amekuwa barozi wa sabuni, amekuwa na matangazo ya Mobox, yaani amekuwa na vitu vingi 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 sana ambavyo anavifanya sasa hivi tofauti tofauti. Yaani likisha dili hili linakuja dili hili. Kwa hiyo Hamisa sasa hivi amekuwa ni mtu wa madili tu. Lakini hiyo inatufanya na sisi watoto wa kike tunaendelea kupambana kuona kwamba kumbe kufikia malengo ni rahisi sana vile ambapo utaamua wewe mwenyewe kupambana. Lakini tukiachana na hivyo, kuwa Hamisa sasa hivi na nyimbo yake mpya inayokwenda kwa jina la Ex Wangu, lakini hivi karibuni Hamisa ameweza kusherehekea ama kushare na sisi kwamba ameweza kufikisha followers milioni 8 kupitia akaunti yake ya Instagram, ambacho ni kitu kikubwa sana kwa Mtanzania, kwa wasanii wetu wa Tanzania. Tumeona kuna wasanii wa siku nyingi wakubwa wana kiki kila siku, wanafanya vitu vya ajabu kila siku, wana maendeleo pengine, lakini hawajaweza kufikia followers kama hawa. Kwa hiyo utaelewa ama kutambua kwamba watu wengi wamekuwa wakimfuatilia Hamisa kwa namna moja ama nyingine. Kama hujaenda pale kwa ajili ya biashara, basi utaenda pale kwa ajili ya kitu fulani. Lakini sio hivyo tu, Hamisa sasa hivi amekuwa na ukaribu na msanii kutoka nje, tunamfahamu Rick Ross ambaye ameweza kufanya vitu vingi sana, yani sana sana zaidi ya sana, sio hapa tu, sio huko kwao tu, hata hapa Tanzania ameweza kushirikiana na wasanii baadhi kwa kufanya nao kazi kama Diamond Platnumz, watu wengi kutokana na kinywaji ambacho yeye anakitangaza kupitia brand yake. Lakini ukiachana na Rick Ross, sasa hivi Hamisa Mobetto amesafiri kwenda Nigeria, lakini sababu ya Hamisa kwenda Nigeria hadi dakika hii hatujaijua. Tunafahamu kuwa Hamisa ni mwanamitindo, labda ameenda kufanya hivyo. Tunafahamu kuwa Hamisa ni mwigizaji, labda ameenda kufanya hivyo, lakini tunafahamu kuwa Hamisa ni mwanamuziki, labda pengine ameenda kushirikiana na wasanii kutoka Nigeria kufanya kitu ambacho Watanzania watakipenda zaidi. Na baada ya kufika tu Nigeria, Hamisa ameweza kushare baadhi ya picha akiwa na wanamuziki ama mastaa kutoka kule kama Korede Bello ambaye amepiga naye picha. Tunafahamu kuwa Korede ameshawahi kufanya kazi na Harmonize kutoka hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni mtu anaifahamu nchi yetu vizuri. Kwa ameweza kushare picha baadhi akiwa pamoja na wasanii tofauti tofauti kama Peter P Square, ameweza pia naye kufanya naye kupiga naye picha, kuzungumza naye. Lakini pia director Dami ambaye kutoka huko Nigeria ambaye ameweza kufanya kazi nyingi sana, kama amefanya kazi ya Gaki Forever Remix, lakini ambaye amemshirikisha Omah Lay, lakini ameweza kufanya pia video ya Teni ambayo amemshirikisha Davido For You. Ameweza kufanya kazi nyingi sana. Yani Dami ni mtu ambaye anafahamika sana Nigeria. So kati ukitaja madirector watano kutoka Nigeria huwezi kuacha kumtaja director huyu kwa sababu amefanya vitu vikubwa sana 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 Nigeria. Labda pengine tutegemee kumwona Hamisa akishirikiana na wasanii wa Nigeria kufanya ngoma kali zaidi, labda hawa ambao sasa hivi ameshare nao picha. Lakini sio kwamba Hamisa ameishia hapa, bado ataendelea kupiga picha na baadhi ya watu wengine. Kwa hiyo tutegemee kuona picha zaidi kutoka kwa Hamisa Mobetto. Lakini mpaka dakika hii kama ambavyo nimesema, hatujafahamu kuwa msanii huyu amesafiri kwenda Nigeria kwa ishu gani ambayo imempeleka Nigeria. Unaona, kwa hiyo tusubirie kuona kwamba ni nini, ni ngoma, ni labda mambo ya fashion, labda ni movie, kwa sababu director Dami pia anafanya movie, anafanya video, yani anafanya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo tutegemee labda pengine kitu chochote sasa hivi kutoka kwa Hamisa. La wakati anaenda Nigeria hakukuwa na mbwembwe. Tunafahamu kuwa wasanii wengi, mtu anaposafiri kwenda nje huwa anaita waandishi wa habari nini pale airport, anaongea nao, mimi naenda Nigeria na nini, lakini kwa Hamisa kidogo imekuwa tofauti. Labda pengine akirudi kutoka Nigeria kuja Tanzania, labda pengine ataita hao waandishi wa habari, watu tujue kwamba Hamisa alienda kufuata nini. Lakini tutegemee vitu vikubwa sana kutoka kwa Hamisa. Kama ambavyo nimesema, Hamisa ni mtu ambaye anashirikiana na watu tofauti tofauti, amekuwa akijiingiza kwenye mambo tofauti tofauti na anafanya vitu vingi. Kwa hiyo kila siku anakutana na watu wapya. Mfano mtu kama Rick Ross kutoka huko Nje, ameweza kufanya naye kazi, kufanya naye matangazo, na mpaka hapa juzi juzi watu walifikiri labda kuna mahusiano kati ya Rick Ross pamoja na Hamisa Mobeto, lakini wenyewe hawajaweza kuweka wazi. Lakini pia hapa katikati zilizuka story kwa Hamisa amesafiri kwenda Dubai kukutana na Rick Ross, sababu Rick Ross alikuwa huko. Kwa hiyo watu wakafikiria kwamba Hamisa amesafiri kwenda huko kwa ajili ya kuonana na Rick Ross. Lakini pia Hamisa amepata bahati ya kuandikwa kwenye page za udaku za huko Marekani. Amepata bahati ya kuandikwa kwenye baadhi ya page za udaku ambazo ni peji kubwa sana. Yaani kwa hapa Tanzania nafikiria tuchukue ka page ya Karimasori, ka page ya Juma Lokole, page ya Aristote, page ya Isa Azam, page ya nani, ndio page za udaku za wenzetu huko. Kwa hiyo Hamisa ameweza kutuwakilisha vyema. Kila mtu amekuwa na mawazo yake tofauti. Mwingine anaweza kukwambia Hamisa anadanga, lakini ukiangalia Hamisa ni mtafutaji na anatafuta maisha kama ambavyo watu wengine wameweza kutoka na kutafuta maisha. Lakini pengine watu wamekuwa wakifikiria kwamba labda Hamisa atayumba. Kama ambavyo nimesema, kila mtu amekuwa na mtazamo wake tofauti tofauti. Na kama unavyojua Watanzania, baada ya kuona kwamba sasa hivi Hamisa anapendeza, anang'aa, amekuwa akipata matangazo, amekuwa akisafiri kwenda sehemu tofauti tofauti, amekuwa akiwasiliana na watu mbalimbali, ameweza kupata fursa nyingi. Watu wameamua kwenda kuwavamia watu wa WCB. Hapa namzungumzia Mama Dangote, Esma, yani timu nzima ya Juma Lokole. Na nimemnukuu mtu mmoja akiwa ameenda kucomment kwenye page ya Juma Lokole akisema kwamba umemwona Hamisa amesafiri, ameenda Nigeria na amepiga picha na mtu fulani, lakini jibu la Juma Lokole ni kama vile amepanic kwamba mimi inanihusu nini, kwamba huyo mtu mwenyewe hana chochote, hana lolote. Lakini tunafahamu kuwa Kolade ni mtu mkubwa sana Nigeria, amefanya vitu vikubwa sana, ni mwanamuziki mzuri, amefanya vizuri. So labda pengine tutegemee collab kutoka kwa Hamisa akiwa amewashirikisha watu kutoka Nigeria. Lakini pia hivi karibuni kunategemewa kufanyika event kubwa ambayo watu wengi tunaifahamu event kubwa ya Big Brother ambayo inatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Kwa hiyo labda pengine Hamisa ameenda kwa issue hiyo ya Big Brother, ama ameenda kwa issue zake mwenyewe binafsi, au atafanya nini huko, mimi na wewe hatujui, tusubirie kusikia tamko lake mwenyewe kwenye mdomo wake. Lakini pia tusubirie kuona vitu vikubwa kama ambavyo nimesema kutoka kwa Hamisa, kwa sababu Hamisa ni mtu mpambanaji, anapambana, anatafuta maisha, ana watoto sasa hivi, ana watoto wawili, na sasa hivi watu wameweza kusema kwamba oh, Hamisa sasa hivi ame move on na maisha yake na kuachana kabisa na Diamond Platnumz. Tunajua kuwa Hamisa amezaa na Diamond na katikati kumekuwa na mambo mengi sana, japokuwa walikuwa wameachana, lakini muda mwingine tunasikia wamerudiana, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana kabisa kwamba Hamisa ameamua kumove on na maisha yake na kupambana na maisha yake. Tutegemee kitu kikubwa kutoka kwa Hamisa. Mimi naitwa Juby Msori, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trendy TV pamoja na Instagram Trendy TV, na kutakia siku njema.